Luka 22 ule mstari wa 40 na mstari wa 40 anasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka katika nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Hapa niko katika bustani ya Gethsemane, na miti hii unaiona, miti ya mizeituni, ni miti ambayo inasadikiwa kuwa ilikuwemo tangu kipindi cha Kristo Yesu. Mti mmoja ndio umesemekana kwamba mwaka 1930 Papa alikuja akaupanda. Yesu Kristo akubariki, akukomboe, akufungue, maisha yako yabadilike. Leo unapokuwa hapa, napokuwa hapa, ninakuombea maombi ya neema, maombi ya kupata nguvu ya kuomba, hata kama umechoka, hata kama huwezi kuomba, hata kama umeishiwa nguvu, unakabiliwa na majaribu, Yesu akutoe kwa hayo majaribu. Yesu akukomboe kwa hayo majaribu, akuponye leo na akupe hatua mpya leo. In Jesus mighty name. Aiondoe huzuni yako kama alivyoondoa huzuni waliokuwa nayo wanafunzi wakiwa mahali hapa. Upewe neema mpya in Jesus name.